Young Africans inachukua taji hili la ngao ya jamii. Ndugu yangu mwandishi wa habari mkongwe, lakini ningependa kufahamu maoni yako machache baada ya dakika 90 kumalizika. Ujitambulishe jina.
Ya game ya dabi imetafsiri vizuri kabisa. Maoni yangu kwanza, ulikuwa ni mchezo mzuri wenye kupendeza, wenye ushindani wa pande zote mbili. Kwa nature ya dabi, matokeo ya 2-1 ni sahihi zaidi, 1-0 ni sahihi zaidi, 3-4 si sahihi kwa sababu inaonekana game iliegemea upande moja, lakini kwa matokeo ya 2-1 inaashiria kwamba kulikuwa na ushindani pande zote mbili na inatoa tafsiri nzuri kwamba msimu utakuwa mzuri sana. Wachezaji wapya wengi ambao wamesajiliwa kwenye hizi timu akiwemo Aziz Ki ameonyesha kwa nini alikuwa anaimbwa na timu zote mbili kwa wakati wa usajili, na Yanga wanaweza kujivunia kumpata mchezaji huyu, ikiwemo Bernard Morrison pia anaonekana kuwa amerejea upya, kwa maana kuzaliwa upya ndani ya kikosi cha Young Africans, walikuwa ni chachu kubwa sana. Maoni yangu mie ni kwamba tutegemee msimu mzuri wenye ushindani wa hali ya juu sana.
Kitu gani ambacho kimegharimu Yanga dakika 45 za kwanza wanafungwa goli 1-0, lakini dakika 45 za kipindi cha pili wakabadilika kabisa na kurudisha na matokeo yake kupata ushindi?
Ya, kwa nilichokiona waliingia na low key kwa maana ya kwamba walikuwa chini, tempo yao haikuwa ya kupambana mpaka ambapo walifungwa goli la mistake ambao walidhania wanatega mtego bubu wa offside na mwisho wa siku wakagharimika. Kikubwa ambacho nimekiona baada ya substitute ni position aliyocheza Aziz Ki. Awali alianza kama kiungo wa kulia akitegemea majaliwa ya idara midfield kumchezesha ili aweze kufunga, lakini walivyomswitch kwenda kama second striker au namba 10 katika timu ya Young Africans, atmosphere nzima ilichange, Yanga iliamka, yes, na huku pembeni akawa amekuja Morrison pamoja na Moloko. Ina maana speed ya timu ilibadilika sana na Aziz Ki alianza kutoa impact kubwa sana. Kwa hiyo makosa ya Young Africans kwenye kipindi cha kwanza ni pamoja na kumisuse mtu kama Aziz Ki kwenye position ambayo hakustahili kucheza.
Tunazungumziaje sasa uwepo wa mchezaji Mayele ndani ya dakika ndani ya timu ya Young Africans na mabadiliko ambayo ameyafanya na kutokea kupata ushindi huo? Unadhani ni kwa kiasi gani ngome ya Simba hasa safu ya tunazungumzia ukuta wa Simba ulivyokosa umakini, ni kwa kiasi gani Mayele ametumia nafasi hizo?
Ya, ukiangalia ngome ya Simba ambayo ilikuwa inachezwa na Mohamed Ouattara pamoja na Enoch Inonga ilionekana kama kumpania Mayele kwa asilimia kubwa sana, na kwa asilimia kubwa ya kipindi cha kwanza ilionekana kumudu. Ndio maana ile kuswitch position kwa mchezaji kama Aziz Ki kulikuja kurahisisha kuwaweka dilemma wale walinzi wawili kwamba nani ammark nani na nani ammark nani.